Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Na taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amemteua aliyekuwa kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Alphayo Kidata kuwa mshauri wa Rais Ikulu, nafasi inayomuondoa katika nafasi yake ya awali. Kidata anaondolewa TRA ikiwa ni wiki moja ipite tangu mgomo wa wafanyabiashara nchi nzima ufanyike wakilalamikia utitiri wa kodi unaotozwa na TRA. Aidha, Rais Samia amemteua aliyekuwa kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA Yusufu Juma Mwenda kuwa kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Mwenda ameteuliwa kushika wadhifa huo akichukua mikoba ya Alphayo Kidata aliyehamishiwa kuwa mshauri wa rais ofisi ya Rais Ikulu. Kidata aliteuliwa na Rais Samia kuwa kamishina wa TRA Aprili 4 mwaka 2021, akirejea katika nafasi hiyo baada ya kuondolewa na hayati John Joseph Pombe Magufuli mnamo mwezi Machi 25 mwaka 2017. Baada ya kutenguliwa, Kidata aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Ikulu, nafasi aliyohudumu hadi Januari 10 mwaka 2018 alipoteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada, nafasi aliyoitumikia kwa miezi 10. Septemba 20 mwaka 2019, hayati John Joseph Pombe Magufuli alimteua Kidata kuwa katibu mkuu tawala wa mkoa wa Mtwara, nafasi aliyohudumu hadi mwaka 2021. Miongoni mwa jambo linalomsubiri katika nafasi hiyo mpya ni utitiri wa kodi kwa wafanyabiashara wanaolalamikia. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.